Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutukaribisha, lakini washukuru sana TANROADS kwa kuwa ni wenyeji wa mradi huu. Hapa tumekuja kukagua mradi wa ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi, barabara inayotoka Oio kuelekea Moroko, Moroko Mwenge, Mwenge mpaka kule Tegeta, Tegeta Basihaya, lakini Mwenge kuelekea pia Ubungo kwa maana Samuel Juma Road. Takumbuka kwamba hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa kimataifa wamezipata fedha hizi ili sisi Watanzania tuweze kuondokana na tatizo la msongamano wa magari, lakini hasa ugumu wa usafiri kutoka maeneo mbalimbali. Barabara hii peke yake kwa loti hii inatumia zaidi ya bilioni 174, lakini barabara hizi pia ni karibu kilomita 13, na barabara kutoka Mwenge kwenda mpaka kule Tegeta Basiani karibu kilomita 18, ni karibu kilomita 15. Kwa hiyo inakuwa almost kama kilomita 30 kasoro kidogo. Barabara hizi, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, tunategemea ziishe haraka ili Watanzania na wana Dar es Salaam waweze kuzi-access barabara hizi kwa haraka sana. Mtakumbuka kwamba leo tunajiandaa Dar es Salaam kuendelea kufanya biashara masaa 24. Bila miundombinu ya barabara hatuwezi kufika. Sasa yapo machache maagizo yangu kwa mkandarasi, kwa TANROADS, kwa mkuu wa wilaya, kwa halmashauri au manispaa ya Kinondoni. Jambo la kwanza kwa mkandarasi, na kwa kuwa TANROADS mko hapa, barabara hii muharakishe kuimaliza. Tuongeze juhudi ili barabara hizi ziweze kuisha, na inapofika mwezi wa 11, Mheshimiwa Rais anapokwenda kuomba kura kwa Watanzania, vitu mojawapo vya kuvionyesha sio maneno. Mheshimiwa Rais nyenzo atakazozionyesha kwa watu ni barabara, ni hospitali, ni majengo ya mashule na vitu vingine. Kwa wilaya kumekuwa kuna biashara holela kwenye hizi barabara. Ukienda mpaka hapa Moroko kuelekea mpaka kule Magomeni, utakuta watu saa 2 asubuhi saa hizo wameshapanga viatu pale chini, wameshapanga vitu gani. Hapa mjini kufanya biashara kiholela bado unakuwa ni ushamba, ni kuchafua mji. Kwa hiyo mimi niwaombe sasa, wewe mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, nendeni mkawaelimishe wale watu pale. Kuna watu huwa inatokea anakwenda kupanga vitu kwenye nyumba ya mtu, alafu ukitaka kumtoa anasema mnionyeshe naelekea wapi. Sio kila mmoja ataonyeshwa anapotakiwa kuelekea, kwa sababu maeneo ya kibiashara yanafahamika. Kwa hiyo mjue kabisa hii ni barabara kubwa inakwenda kwenye baadhi ya maeneo, inakwenda ina connect mabalozi, ina connect Ikulu, ina connect wapi. Ni barabara kubwa hii, na ni miongoni mwa barabara ambayo pia hata viongozi wetu wakuu wanazitumia sana. Hizi barabara zetu zikawe safi. Mr. Wei, now you are in Tanzania.
Yes, I'm in Tanzania.
Now try at your level best to make sure you complete our projects as soon as possible.
Definitely, 100%.
And if you have anything then to ask, if you have anything to consult, do not hesitate. But make sure you work 24 hours.
No problem.
Make sure you work 24 hours so as to reach to the end without any problem.
Yes. Thank you. We'll do our level best.
Sawa sawa. Try at your level best to make sure you work 24 hours.
Yes.
And of course, I'm here on behalf of the Minister of Construction.
Okay. That's good.
Okay? And I'm very sure, of course, a few days back he was here.
Okay.
And I think you met him. And you received his tone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ni mradi mzuri na utakuwa na faida nyingi sana utakapokamilika kwa kijamii, kwa sababu watu watasafiri kwa urahisi, lakini pia kwa ajili ya shughuli zile za kiuchumi, bidhaa mbalimbali zitapitishwa hapa, na kama tunavyofahamu barabara hii ni barabara kuu pia katika mkoa wako huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mida ya asubuhi, mida ya jioni inakuwa na msongamano mkubwa sana wa magari. Kwa hiyo kukamilika kwa hiyo, sisi wilaya yetu ya Kinondoni itakuwa ni wanufaika wakubwa sana wa barabara hii. Lakini tukubaliane kwamba sasa hivi hatua ya utekelezaji waliofikia bado hairidhishi. Tunatambua na tunawapongeza kwa jitihada wanazozifanya wakandarasi pamoja na wenzetu wa TANROADS, na wanafanya kazi wakati mwingine hawana Jumamosi, hawana Jumapili, na mimi nimekuwa nikipita humu nyakati za usiku tunawakuta. Tutaendelea kufuatilia kuhakikisha malengo ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuleta suluhu ya misururu hii ya magari na kuimarisha uchumi zaidi zinafikiwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia wenzetu wa TANROADS pamoja na wakandarasi kuhakikisha mradi huu sasa unakamilika kwa wakati, japo sio tarehe 30 kama ilivyokusudiwa, lakini tuukamilishe pengine kabla ya mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025.
Huu mradi ulianza tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2023 na tulitarajia kumaliza tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu, mwaka 2025. Kwa hiyo ina maana muda uliotumika mpaka sasa hivi ni miezi 14, muda uliobakia ni kama miezi 4. Ina maana tumeshatumia asilimia 77 ya muda lakini tunategemea itabidi tuongeze muda kwa sababu ya changamoto nyingi tunazokutana nazo kwenye kujenga huu mradi, na sana sana zaidi ni utilities za zilizopo kwenye mradi ambazo ziko underground, zingine hatuzioni kama cables, DAWASA. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi, inabidi mradi utaongezeka muda kidogo. Hatua ya ujenzi iliyofika sasa hivi mpaka ni asilimia 22 na pesa zilizotumika ni bilioni 36 kati ya bilioni 174 ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya mradi huu. Lakini kutokana na kuongezeka kwa muda kutakuwa kuna ongezeko pia la gharama kwa sababu ya muda utakaozidi. Barabara yetu ina urefu wa kilomita 13.5 na kuna vituo vya mabasi vilivyopo ni 20 kama mnavyoona tunavyovijenga huko, na kuna feeder station ziko 10 pamoja na utilities nyingine nyingi ambazo zimehusishwa kwenye mradi huu.